Yaani unajua tu ukiwa unavunja mlango ukitaka kuleta matumaini unaanza kuona mlango unalegea. Ulivyolegea yule mwingine akapiga huko pembeni na ile dude nilokuambia jembe lenye meno. Pakafunguka pale sehemu ya kichwa. Palipofunguka sasa mimi bado nipo juu, mchezo mimi nauonea nipo juu. Sasa mle kaburini ya waenesi walishashuka watu kama wawili hivi mle ndani watatu. Huyu bwana yuko pembeni kakaa. Na mimi nipo nimekaa. Basi atoke mtu mmoja apande ili mimi nipate pa kusimama nifanye nini tukio langu au mimi nisimame pale juu. Yule kaka anataka kutoka kwani miguu inatoka? Miguu haitoki. Yaani kama hajashikiliwa na chochote, lakini kunyanyua miguu kutoka mle kwenye jeneza hawe, kwenye kaburi hawezi.
Mambo mazito.
Hatoke mwingine hawezi. Kwanza watu wakafikiria anatia utani. Hatoke mwingine hawezi. Yaani kama kuna kitu kinamshikilia lakini yani hahisi kama kushikiliwa na mtu yote, lakini kunyanyua miguu kutokeza nje hawezi kutokeza. Wa pili naye hawezi kutokeza. Sasa mimi nikawa naona hawa ashafanya mchezo kwa sababu babu wa Iringa akatokeza pale kapiga jana baraka alafu wanase sio kweli. Mie nikaona wanatania, mimi nikaruka nikarukia kwenye jeneza kwa juu. Nikamwambia bwana, hebu tuondokeni, muda ushakwepo unaenda. Mimi sasa pale kwenye kichwa cha marehemu tunakuta amefunikwa. Nikaanza, jamani, ngoma ilikuwa inatema. Mwili wa binadamu unanuka, hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kizuri, lakini kikiharibika kinatoa harufu kama mwanadamu. Nimefunua funua pale sasa mwili uko ushaharibika na huko kichwani sio alimfunga funga malemba yale. Sasa yani nilipofungua pale zinajibu funza. Alafu kumbuka wamevunja sehemu ya kichwa, lakini sehemu nyingine ambapo mkono unaweza ukatoka bado haijafanyaje?
Haijavunjwa.
Haijatolewa. Na watu sasa kuendelea kunivunjia, hawataki kuendelea kunivunjia, wanahangaika kubandua miguu yao.
Wamenasa.
Na mimi nafikiria ni utani, kwa sababu mimi nikitaka kusogea mbele nasogea, nikitaka kusogea nyuma nasogea. Basi kweli nikafunua lile tambaa kama ninavyokuambia, funza anajibu. Nywele zilikuwepo zipo hivyo hivyo, yani fuvu hili lilikuwepo bado halijaanza kuharibika, ila nyama za fuvu hili lipo. Yani hivyo, yani kwenye kisogo ndo kwenye hii sehemu hapa ndo palikuwa pana nywele zile chache chache. Na ambazo hazikuwa, yani hata hazitaki kitu cha kukata, ukizivuta hivi zinatoka. Basi mimi nikawa nimevuta nimeweka kwenye kile kitambaa. Umeona? Nimevuta tu nimeweka kwenye kile kitambaa. Jamani, vunjeni tuchukue kucha. Kwa sababu mtu alivyolala hivi huwezi ukamtoa mkono mpaka uvunje tena ufunue ile sehemu nyingine ndio mkono ufanyaje? Utoke. Ushanielewa eh? Sasa kuvunja pale ilikuwa ni rahisi kuliko pale pa mwanzo. Ni kiasi tu cha kupavuta hivi ile dude linafunuka. Kafunua pale, mkono uko wapi huu, kavalishwa valishwa si mabangili mabangili gani, kuangalia kucha nyingine zilikuwa zishadondoka, vidole vishaanza kuharibika, yani havieleweki, kushika hivi na kucha zipo. Umeona? Sikuambiwa sijui toa si kucha ya sehemu gani wala nini, hapana, kucha tu niliambiwa kucha. Nikawa nimechukua za mkononi. Sasa mimi akili nyingine ikanijia, zikienda zikikataa, nikiambiwa nitakiwa za miguuni. Nikaambiwa mnafunueni mpaka miguuni, nichukue za mkononi na miguuni. Vile vitu bwana kuvina nguvu kumbe kwenye maisha. Ndio maana unaambiwa wachawi wananywa watu usiku. Jiulize kwa nini hawakuchuni ngozi, hawakutoi jino na kutoa nywele. Vile vitu vina nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho. Basi nikatoa kucha za miguuni, nikatoa za mkononi, nikaweka pale kwenye kile kitambaa, nikafunga. Nikafunga fundo ndi ili visitoke. Kama nilivyokuambia kile kitambaa mimi nilikitoa kwa mtumishi mmoja hapa mjini, mpaka leo ni mtumishi kweli. Na kilikuwa kinaazimisha miaka 60 nini, sijui ilikuwa sijui ni ibada, sijui ilikuwa ni ibada ya kuvuka mwaka. Sasa kile kitambaa kuna maneno kimeprintiwa. Kuna maneno kimeprintiwa pale ya kimungu Mungu, alafu kikaandika na kile kitu kinatoka kitabu gani, sura hati, mstari gani. Kwa hiyo nilivyofunga lile fundo paa nilirushwa. Yaani kuna kitu kilitokea pale kwenye kitambaa kama shoti, sio shoti, nilirushwa kiasi kwamba nikagonga kwenye ukingo wa ili kaburi kwenye miguu kule kwa marehemu.
Nikaanguka nikajigongeza, lakini sikupoteza fahamu. Kile kitambaa kaanza kuwaka moto. Kile kitambaa ambacho ni kitambaa cheupe kina maandishi hayo yanayokwambia ya kanisani, kina nywele, kina kucha, kikaanza kuwaka moto chini, yani kinawaka moto, hakuna alokimwagia mafuta taa, hakuna alokiwashia kibiriti, kinajiwasha moto peke yake. Sasa mimi naweza kupagawa, nikapagawa, nikatoka kule kwenye kaburi, lakini wale wengine sasa ndio nikaja nikajua serious kutoka kule hawawezi.
Licha ya changamoto zote hizo, lakini bado wakawa wanashindwa kutoka.
Wanashindwa kutoka na kile kitambaa kikawaka, yani kikawaka, yani unajua, yani kikawa nikueleze, yani kama kitu kilikuwepo kimemiminiwa mafuta taa, alafu mtu au ukishifungua gesi, alafu ukishika njiti, si ile tu kusogeza karibu, tunaona ambavyo jiko linashika moto fasta.
Kile kinalipuka.
Ndo na ndo kile kitambaa kilivyowaka. Kile kitambaa kilivyowaka bwana, hapa na pale wakakizima na mkono, wakakizima kwa sababu kilikuwa kinataka yani kinaleta kama nuru. Mimi nikawa yani nilipandisha kama mashine. Jamani, kuna vitu vingine hofu inasaidia. Yani nilikanyaga kwenye jeneza, kwenye ukuta sifiki, namuita yule mtu wa jimu kwa nguvu, njoo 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 njoo, akanipa mkono, nimepanda. Hata wale vijana wamenaza, wanasema huu ushirikina huu. Yaani mimi kupanda pale juu kushangaa na kushangaa nini kimetokea, bado na hema juu juu na taharuki. Akaja nani? Shadia. Shadia akatokea pale. Sasa wale wakaka ndo wanapagawa, wanashangaa vitu gani hivyo wanaviona, mimi sinamfahamu. Jimu Master mjui, wale vijana hawamjui.
Wanaona hili ni nini tena?
Hiki nini? Sasa alivyokuja akajifunika mpaka usoni haonekani, kavaa mjuba. Kafanya fanya pale mambo yake, kaambia tokeni, wametoka. Kaniambia shuka, kachukua hizo nywele na kucha. Jeneza lipo wazi vile vile. Nimeshuka nywele, nimezinyofoa kucha, nimechukua na za mguuni, kila kitu. Amenipa nini ili wanaita. Kuna ushiku yo magimbi, unayajua?
Magimbi.
Magimbi. Magimbi yale magimbi yale ule mmea wake una matawi fulani hivi makubwa manene.
Yamechanua hivi.
Yamechanua. Sasa aliniletea hilo jani la gimbi lile. Akaniambia weka hapa. Nikaweka zile nywele, nikaweka zile kucha, akaniambia toka, nikatoka. Kaambia wale vijana ingieni, funikeni, funikeni hilo jeneza, fukieni. Wakashuka, naambia hatunasi kweli, hatunasi. Anauliza na huyo nani? Nikamwambia bwana nyinyi achaneni naye, fukieni. Wakafunika pale, wakaanza kufukia haraka haraka. Jimasta macho anamtoka, nikamkalia pale Shadi, hataki hata kumsogelea, na Shadi alikuwa akija unamuogopa anakufanyia masala. Basi anamsogelea kule kule, mkaka anahangaika. Namwambia Shadi acha kumtisha, atakimbia. Shadi naye alipogundua anamtisha, basi anamsogelea.
Makusudi.
Makusudi, yani anafanya kama mchezo, wakati wale wanafanyaje, wana nani, anamwambia Shadi toa sura wa kuona. Walivyomuona sasa wale vijana wanakwambia aisee, mwanamke mzuri. Sasa huyu mimi nawaambia hivi, mnamjua huyu? Akasema mbona huyu kama yule mzee? Nikamwambia huyu sio binadamu. Yule kaka mmoja akamwambia wewe, hata kama mimi jini naishi naye.
Wauni sasa.
Wauni sasa wanaongelea. Basi nilipofika pale fumba na kufumbua sikatoweka. Sisi vitu vyetu tulishapewa, turudi kwenye gari. Tulishafikia pale vizuri, turudi zetu kwenye gari. Tumerudi kwenye gari, nimeingiza vile vitu kwenye pochi. Yule mpaka ana pressure bado, ana pressure ile ya kuharisha Jim Master.
Acha bwana.
Basi kasharisha kwenye mipori ya watu, maji ya kujiosha hamna. Basi ana kazi ya kuni nani ya ananiambia niletee hata pedi nijifutie, yani anaharisha shambani. Pressure ni ile sikumuona Shadi, yani ni yule mtu mwoga akiogopa tumbo linapata shida, si ushajua eh? Jimu tena nakwambia akashazoea kushika viuno vya watoto wazuri mjini, sasa hawezi.
Kashkashi haziwezi maskini.
Kashkasha haziwezi, anaharisha sasa, uwezi ukachambia majani ya mahindi yanakwaruza. Baada anaambia ula kitambaa, anatoa tu vitambaa vangu, kwa mtoto wa kike unabeba beba vitambaa mara vinini vileso si vinini. Dakika ya mwisho kaanza kutumia mpaka pedi zangu mimi anachambia. Basi wale washikaji wanacheka, nakumbuka walikuwa wanavutavuta mibangi yao, basi wanacheka wanamshangaa kweli. Yaani wanamshangaa ambavyo anaharisha harisha. Anaharisha. Tumeingia kwenye gari tukipiga hatua mbili mbele msubirini. Unamsikia huko anaporomosha mambo.
Kashafutia kila kitu, yani kwa kiasi kwamba yani mpaka nguo nyingine nilizozibeba kashachambia karibia nguo zote tunatupa barabarani. Baadaye akaja akakaa sawa, nikamwambia yani hapa tunaendesha usiku mzima, kwa sababu ilikuwa saa 4 sijui saa 5 ile, tunaendesha usiku mzima mpaka mjini, tunalala mjini, kesho tunajua tunaelekea. Mimi sibaki kokote, hatulali wilayani, hatuendi kokote, sisi tunaenda mpaka mjini. Umeona? Tukaendesha kweli usiku mzima, usiku mzima.